Habari zenu wapendwa, karibuni katika chaneli yangu, na leo tutajifunza kutengeneza kinywaji cha mocktail au mojito. Naomba sana msisahau kusubscribe katika chaneli yangu na kugusa kengele ya notification ili kuweza kupata video mpya ninapoposti. Kwa kuanza, kunahitajika syrup ambayo tutatengeneza. Kunahitajika maji nusu kikombe na sukari nusu kikombe. Utaweka maji ya limau au maji ya ndimu. Ni utatumia ndimu moja kutokana na wingi wa syrup yako itakavyokuwa, na utaweka maganda ya chungwa. Maganda ya chungwa ni yale ya yenye rangi, sio yale meupe, ni yale yenye rangi ya kijani au ile manjano. Yale meupe ukiyakwangura yanakuwa machungu ukiweka. So hakikisha wakati wa kupara unapara ile rangi tu ya manjano au kijani. Utaiacha ichemke kati ya dakika 6 mpaka 8 na utazima jiko lako. Baada ya kuzima jiko, utaweka rangi ya bluu ya chakula kiasi kijiko kidogo cha chai. Kama utapenda syrup yako iwe na rangi imekolea, basi utaongeza kidogo. Kama hupendi iwe imekolea, basi utapunguza. Na hizi syrup huwa zinauzwa dukani, ila kama ni tabu kupata ndo unaweza kutengeneza kama hivi. So utakoroga ichanganyike vizuri na utachuja ili iweze kupoa kabisa, na utaihifadhi katika chupa ambayo safi na utaweka katika friji. Baada ya syrup yetu kupoa, tutaanza kwa kutengeneza cocktail yetu ambayo itatumia hiyo syrup tuliyotengeneza mwanzoni, na tutapaka ndimu katika pembezoni mwa glasi na kupakaza sukari kama unavyoona. Sio kitu cha lazima, ni kupendezesha tu glasi, muonekano wa glasi. Baada ya hapo tutaweka mabarafu au vibarafu, ice cube, katika glasi zetu kama mnavyoona, na tutafuatia kwa kuweka syrup yetu ya blue ambayo tulitengeneza, na tutaweka ndimu au limau, maji ya ndimu au limau tutakamulia. Malizia kwa kuweka soda ya Sprite kama mnavyoiona, na hichi kinywaji kinatakiwa kiwe na rangi ya blue kama maji ya bahari, na ndio maana tumetumia soda ya Sprite kwa sababu haina rangi, ni colorless.
So baada ya kumaliza kuweka soda ya Sprite, tutachanganya kwa mrija. Na hivi vinywaji mara nyingi unaweza kuvipata au kuviona sehemu ya baa au mahoteli makubwa makubwa, sehemu ambazo ni international nzuri. Na vile vile unaweza kutengeneza kwa ajili ya party mwenyewe au kwa ajili ya mpenzi wako. Mfano kama party unaweza kutengeneza katika zile party ambazo zinaitwa pool party. Yaani ni kitu ambacho kinavutia na kizuri. Unaweza kuongezea kwa kuweka majani ya miti kwa kuleta harufu zaidi, na nimeweka vislesi vya ndimu kama mnavyoona kupendezesha glass. I hope mmejifunza na mmefurahia video hii. Naomba sana msisahau kusubscribe katika channel yangu na kugusa kengele ya notification ili kuweza kupata video mpya ninapoposti.